Hivi kila muda unavyozidi kwenda anazidi kufanya nini? Kudrop kutokana na rotation, sawa, na kutumika mara kwa mara katika mechi zilizokuwa nyingi. Kwa hiyo unakuta huyu ni mchezaji mdogo, bado uwezo wake wa kucheza mechi nyingi kwa muda mchache unakuwa mazoea hayo hana. Lakini kikubwa ukiangalia Yanga takribani Simba na Yanga wametumia siku kama 16 hivi katika kucheza mechi tano.
Yes.
Sawa, mechi tano mpaka mechi sita. Sasa hii inapelekea vikosi vyao vinakuwa vinafanya nini? Vinakuwa vimechoka. Kwa hiyo recovering ya mazoezi, hata mwalimu hapo Gamondi umemsikia amezungumzia, tumetumia muda mchache, tumecheza mechi nyingi. Kwa hiyo recovering ya kufanya nini? Kufanya yani kurekebisha zile mistakes zilizokuwa zinafanyika na kufanya marekebisho aina mbalimbali. Unakuta wachezaji wengi wanakuwa wanapata injury. Kwa hiyo ile inapelekea sawa mechi ya leo kuwa ngumu, kwa sababu KMC wao walikuwa wametoka kurelax, wametulia, sawa, wamefanya marekebisho, wamefanya mazoezi yao, ina maana wamejipanga sawa, kuelekea kwenye mechi ya duru la pili. Lakini ukija kwa upande wa Yanga, sawa, Yanga wamepumzika takriban siku tatu, sawa, siku tatu. Sasa hizi siku tatu unakuta kufanya marekebisho na logistics ya usafiri kuelekea Morogoro bado inakuwa Yanga inaikosti. Kwa hiyo wachezaji wa Yanga wanakuwa kama wana fatiki fulani. Sasa hii fatiki ndio anaweza ikawa advantage kwa nani? Kwa KMC, ambao KMC wao walikuwa wametulia takriban mwezi na kitu, sawa, wakiwa wanafanya maandalizi kuelekea kwenye mechi ya nini? Mechi yao katika hili duru la pili.
Lakini wao walisha
Kwa ujio wa Aziz Ki pamoja na Diarra lazima utaongeza kitu, sawa, kwa upande wa Yanga, ingawa kwa upande wa goalkeeping lilikuwa bado halina tatizo kwa sababu nadhani wamepata clean sheet kama mbili au tatu hivi. Sawa, wameruhusu magoli mawili tu. Sawa, lakini ukiangalia kiuhalisia Diarra anasaidia hata kwenye mashambulizi kwa upande wa Yanga.
na ndicho ambacho Young Africans walikuwa wanakwama kwa hao magolikipa walionao, sio maswipa, footwork yao sio nzuri, build up yao hawaanzii chini, wanapiga tu buu inakwenda juu kwa juu.
Soma sweeper. Hawaanzi chini, wanapiga mipira juu.
Lakini amekuja sasa mtu wa kutengeneza mashambulizi kuanzia chini, na hiyo ndio advantage kubwa ambayo Yanga wanaenda kuipata.
Na hichi ndio kikubwa kwa sababu mtu asiyejua mpira unamwangalia Diarra kwenye savings. Diarra kwenye saving na hata kina Msheli hawa wote wako vizuri kwenye saving. Lakini Diarra mimi namwangalia kwenye kuanzisha mashambulizi. Yanga mashambulizi yao huwa yanaanzia nyuma na mara nyingi anaanzia kwa Diarra. Diarra ana uwezo wa kuanzisha mpira kuanzia chini na vile vile ana jicho la kupiga pasi ndefu za moja kwa moja katika kuangalia nini? Kuangalia kina Max Nzengeli au kuangalia kina Aziz Ki au kumwangalia nani? Kumwangalia Pacome Zouzoua.
Mpaka
Kwa hiyo unakuta kitu kama hicho bado atakuwa na advantage kubwa na wachezaji wa Yanga na wachezaji wa KMC wanakuwa wana uangalifu mkubwa sana. Ina maana unapocheza na Diarra, unapocheza na Yanga ikiwa na Diarra nyuma, unatakiwa ile yani ufanye kitu kinachoitwa gigging press. Sawa, pressing yako ianzie huku juu. Wakabe Yanga kuanzia wapi? Kuanzia juu. Ukiwaruhusu tu Yanga waanzishe mashambulizi kuanzia nyuma, kama pressing yako iko ya chini, Yanga lazima watafanya nini? Watakuzuru. Kwa hiyo Yanga unatakiwa uanzie juu.
high pressing, tight marking, lakini kosa wapi nafasi
High pressing, tight marking, gigging press ile kama anaofanya Klopp, Jurgen Klopp.
kama hapa ya Klopp ile, wanakuja wote juu au hapa.
Wote wanakuja juu. Kwa hiyo ukimkabia juu ndo anapiga sasa mipira mirefu. Akipiga mipira mirefu ile mnaenda mnafanya nini? Ile mnagombania, ile mara nyingi inakuwa ni riski. Lakini ukimruhusu Yanga aanze kwa yao yao au aanze kwa nani? Kwa Job au kwa Baka, ikishafika kwa Aucho tu tayari inakuwa ni matatizo, kwa sababu Aucho atamwangalia Max au atamwangalia nani? Atamwangalia Aziz Ki au atamwangalia Pacome Zouzoua, ndio anapanda kuzuru.
Wewe ni mtu wa fact, lakini pia ni mtu wa data kweli kweli. Ukiachana masuala ya ushabiki na nini, unaongea mpira kisawasawa kama ambavyo umechambua hapo Young Africans. Nafikiri watu wameanza kupata picha. Young Africans tangu aondoke Fiston Kalala Mayele hawajapata typical number 9 ambao walikuwa wanamtaka, ambaye ni clinical finisher. Yaani kila dakika anacheka na nyavu, kila dakika anapeleka mpira kati. Hawajapata mtu wa hivyo. Alibaki Kennedy Musonda, baadaye akamleta Fizi Konkoni, ngome imekataa. Clement Mzize ndio yule pale, hivyo bado hawana imani na wachezaji wao, mastrika wao. Wamemleta Joseph Gede Gnadu, Double G napenda kumuita, bado ana mikimbio mikali ya hatari, ana press, anaingia sana kwenye box, lakini bado hajapata ile confidence ya kufunga. Katika eneo hilo nadhani Young Africans wana doubt yoyote kutokupata matokeo, hata kama striker wao atafunga, lakini je, striker wamempata Gnadu
Hapana, striker ni striker tu, striker ni striker. Hii force number 9, sawa, au kusema kutumia viungo kufunga magoli, sawa. Tumwangalie nani?
wa kwenu?
Somebody
Wapi?
Nani wa Man City, kocha wa Man City, sawa Guardiola, mwangalie Guardiola. Guardiola yeye alikuwa naye sio muumini wa kutumia typical number 9. Lakini mwisho wa siku Salienda alimtafuta Haaland. Yaani striker atabakia kwa striker tu. Yanga kwa hapa kwa swala la kumwachia Mayele, Yanga walibugi. Na kumpata striker yani misri ya Mayele ni ngumu sana. Yaani hata yule anaweza akakupa 80%. Sawa, design ya Mayele ni ngumu sana. Yanga waliokota dodo kwenye mbuyu au waliokota dodo kwenye nini, kwenye mpela. Lakini wao wenyewe wameshindwa kufanya nini? Wameshindwa sawa kumzuia Mayele.
Na si fedha, si kama Simba alivyoshindwa kwa Chama na Miquissone.
Sasa tatizo linakuja wapi? Hebu sikiliza. Wewe umemuuza Mayele. Umeelewa eh?
Ndio.
Umemuuza Mayele. Tatizo replacement. Mimi naamini mastriker wapo, lakini unatakiwa utumie pesa na uwe na jicho na utumie maskauti wenye kuelewa kutafuta wachezaji. Lakini tatizo la viongozi wetu hao, wanauza mchezaji wa design hii, alafu wanaenda wanauza mchezaji bilioni 2, alafu wanatumia milioni 100 kwenda kutafuta mchezaji mwingine kuja kufanya replacement milioni 100.
Milioni 100. Yaani wanauza bilioni 2 alafu wanatumia milioni 100.
Alafu unatumia milioni 100. Sasa wewe unaweza ukapata kweli, unaweza ukapata mchezaji design hii?
Hapana.
Huwezi kupata. Umeelewa? Wachezaji kama wapo, si unaweza ukaenda kumnunua hata Sakalamoko wale.
Kina Sankara, Karamoko.
Kina Sakalamoko. Si unaenda unamchomoa pale. Lakini tatizo ukiingia pale ukigusa pale wamegusa pale wameambua 400. Langa Shivaviro. Yanga mchezaji wa kwanza kumfuata ni Langa Shivaviro wakati yuko wapi?
Yuko Marumo Gallants.
Yuko Marumo Gallants. Lakini wameenda pale wameambiwa inatakiwa 900. Yanga wamerudi nyuma. Kaizer Chiefs wakaja wakafanya nini? Wakabeba.
Na kule anakaa benchi tu, anasugua.
Na kule anaenda anakaa benchi.
Yeah.
Hata juzi kati hapo wameenda wamegusa tena, Kaizer Chiefs wanataka tena 800. Nenda katoe, si umeuza mchezaji bilioni 2.
Kwani ile inapelekwa wapi?
Ndio hicho mimi ninachoshangaa.
Au fedha inafanya majukumu mengine.
Alafu kingine, kwa nini usajili? Si wameingiza maingizo 6. Katika maingizo 6 wamefaulu wangapi? Si wamefaulu watatu. Kafaulu Pacome, Yao Yao na Max Nzengeli.
Pacome yao yao na Max Nzengeli.
Hawa watatu wamefeli. Gift Fred, ukija Skudu Makudubela pamoja na nani?
Skudu na Hafiz.
Na yule Hafiz Konkoni. Sasa hem chukua mishahara ya hawa watatu. Wangeisikiza mishahara watatu, haifiki milioni 20.
Inafika.
Si unaongeza kwenye mshahara wa Mayele.
Hujasajili mshambuliaji hapo.
Mayele sangebaki. Umeelewa?
Ngoja. Anawapa ushauri.
Umeelewa?
Jibisti nani anatoa ushauri?
Yaani tatizo
Anakuambiaje unachukua mshahara, unapunguza mshahara kwa Gift Fred na ule wa Hafiz, lakini pia na ule wa nani?
Na Skudu Makudubela.
Wa Skudu Makudubela, alafu unaenda kutafuta striker, hujapiga striker, hujapata striker hapo.
Unapata striker wa nguvu tu. Hata huyu Mayele angebaki, kwa sababu Mayele mara ya mwisho aliongea kabisa, jamani mimi first priority. So I give first priority to the Young Africans because it is my team.
Ya.
Umeelewa eh? Kwa hiyo waangalie kile nilicho offer niliyopewa kule.
Ndio.
Wanipe hata 75% tu ya hichi. Aliongea wakati yuko UFM. Lakini mwisho wa siku the Young Africans wanaachana na Mayele, wanachukua mpunga. Mwisho wa siku wanaenda kumsajili Hafiz Konkoni. Hafiz Konkoni ligi, angalia ligi anayotoka ni ligi aina gani? Anatoka Ghana na goli 14. Je, anaweza akaja akakupa kitu? Umeelewa? Unatoka hapo Hafiz Konkoni amefeli, unaenda unamtafuta tena mchezaji ambaye ana miezi 4 mpaka 6 yuko nyumbani, Joseph Guede. Takwimu za mwisho zinaonyesha saa miwili ya mwisho hii timu yake aliyotoka msimu uliokwisha.